Huwezi kuwa dhania tu na dhania dhania tu na wazawaza tu na fikiri fikiri tu ambavyo si. Ukiona hiki umeshahisi hivi, ukiona hiki ushafikiri vile, ukiona hiki ushawaza vile. Anabadilisha mfumo kiakili, anabadilisha kimwili, ndio anakuja anabadilisha na kiroho. Akishashughulika hapo, maeneo hayo yakishashughulikiwa, umeingia kwenye eneo salama. Bwana akasema kwamba gari zima litageuka. Umeingia kwenye eneo salama, kwa sababu mawazo mabaya ndio yalimuendesha nafsi, mawazo mabaya ndio yalimuendesha mwili, mwili akafanya vibaya. Mawazo mabaya yameondoka, yamekuwa mawazo mazuri sasa. Mawazo mazuri yatauendesha mwili huo huo uliokuwa unaendeshwa na mawazo mabaya kufanya vyema. Sasa leo huwezi kuniambia kwamba wewe utakaa kanisani kila siku, miaka nenda miaka rudi, hakuna badiliko la nje, alafu sema kwamba uko safarini kwenye wokovu. Hizi ni dalili za kuonyesha kwamba ndani bado kuna shida. Na kama ndani bado kuna shida, shida tulionao ni moja tu, Roho Mtakatifu akae hapo ndani. Hakuna nyumba atakaokaa Roho Mtakatifu akaacha kuibadilisha. Huwa anaijenga kwa mfumo wake. Anatengeneza nyumba ile kwa jinsi anavyotaka yeye, kwa sababu jinsi hiyo ndivyo ambavyo mtu huyu anavyotakiwa kuwa. Sasa kama mimi nasema Roho Mungu anakaa ndani yangu na kuna vitu ambavyo vinaonekana havitakiwi kuonekana endapo Roho Mtakatifu anakaa ndani yangu, katafute huyo Roho anayekaa ndani yangu. Na mimi Helena nikatafute huyo Roho anayekaa ndani yangu ni roho gani? Maana sio roho Mungu. Kuna principles, kuna kanuni zinazomfanya Roho Mungu akae ndani. Nimelia sana mimi asubuhi jinsi ambavyo Roho Mungu alikuwa ananionyesha kanisa lilivyopotezwa na shetani. Nimeiona ugumu wa kazi niliyoibeba. Alafu nikasema ndio maana hata wanao kwenda na mimi wanaona ni ngumu. Kama mimi nimeiona ngumu kwa sura ya Bwana amenionyesha leo. Ameonyesha ni namna gani ambapo kanisa limeharibiwa na shetani. Yaani niseme kwamba ni kwa mtazamo mwingine sasa amenipeleka. Nikasimama nikasema shetani umeharibu kanisa. Yaani ile Bwana sikia natamani nimkamate sio nimfanye nini? Umeharibu kanisa. Alafu naangalia jinsi ambavyo kanisa lenyewe lililoharibiwa linajiona liko sawa. Linajiona kwamba linaenda sawa. Nikasema ni nani sasa na ni kwa jinsi gani sasa kanisa hili linawezekanika kutengenezwa? Nikamkumbuka na nani? Nimemkumbuka nani? Ezekieli alipopelekwa kwenye mifupa, ndio niliona hivi. Yaani nikafananisha na hiyo. Akiulizwa aseme, atoe jibu kama mifupa hiyo inaweza ikaishi. Sura ya kanisa imefanana na mifupa aliyoonyeshwa Ezekieli. Yaani nirudi tu kusema hakuna kanisa. Hakuna kanisa linalokuja kuchukuliwa. Yaani ni kwa kudonoa. Ni kwa kudonoa aje hapa chup chup. Sio kwa umati huu tunaouona. Nimewaangalia watu nikawakumbuka hata wengine watumishi wa Mungu. Naomba nisitakaje hata kuvisemaga. Kwa vinanipa uchungu. Alafu najikuta niko peke yangu. Uchungu hata nikiubeba sasa mimi nafanyaje? Natafuta hizi faraja ili nibaki niendelee mbele. Bwana akinitengenezea mazingira ya kazi. Kuhubiri na kufundisha sio issue. Siku zote nasema issue ni kutambua uharibifu uliofanyika ili watu hao ama watu kanisa waweze kutolewa hapa. Leo imekuwa ni ngumu na napata taabu. Kila mtu anaona ni ngumu. Ni ngumu, na mimi naiona ni ngumu kibinadamu. Mimi mwenyewe nikiwaza kama binadamu Siwezi, naona ni ngumu. Natamani kutoroka, lakini sasa hapa kutorokea. Ndio maana nasema kwamba siku nitafika mbinguni nikatulia. Yaani naona kama vile ienda haraka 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 niondoke huku duniani. Wakati kuna watumishi wanaotamani kuendelea kuishi hapa duniani. Ni kwa sababu gani? Hawajaiona sura ya kanisa. Ukiona sura ya kanisa utaelewa kitu ambacho Ezekiel alifanya na kitu ambacho Ezekiel aliamini. Nimeona mifupa na nimeona hakuna uhai, nimeona hakuna kitu, lakini watu hawa hawa wanatakiwa waishi. Sio waishi kwa sababu wako kanisani, waishi kwa sababu wamepata huduma hii ya faraja ya kuondolewa eneo waliloko na kuwekwa eneo la usalama wao. Na eneo la usalama wao si kuwafundisha tu na kusema nao, ni kugusa fikra na mawazo, mawazo ya mioyo yao, akili zao, hisia zao. Yaani mtu apinduke, pindua kabisa, mpaka kile alichokuwa anakiona mtu kwamba ni sawa, akijutia kwa maisha yake yote, kama mimi Helena nilivyojutia, kwa sababu niligeuzwa. Hauwezi sasa, niwe wazi, hata wewe uliokaa hapa huwezi kutumika kwenye huduma ya Oak Mission. Niwe mkweli kwako, huwezi. Huwezi, kama jinsi ambavyo mimi siwezi. Sijaweza mimi hata leo. Tunamhitaji huyu ili aweze kutuwezesha, sababu kuna maeneo na kuna namna ambayo unaona kabisa hapa siwezi, siwezi, lakini unashangaa ananitia nguvu. Sasa kama wewe huwezi kumruhusu, kama hujakubali akuondoe eneo hatarishi ambalo tunacheza nalo, akuweke kwenye eneo salama, sahau sasa habari za kutumika kwa Oak Mission. Fanyia hilo kazi kwanza. Ikisha kamilika, wala utahitaji kusema, atasema yeye. Atasema. Si ni yeye ndo anawaweka watu benchi? Si ni ndo anawarudisha tena? Anaona huyu ataenda kwa huyu, hapana, bado mwache. Kwa sababu tunaenda kukabiliana na vitu. Unaenda kukabiliana na mifupa mikavu. Hiyo ndio sura ya kanisa. Usisikie tu mtu labda ukimshuhudia mtu ama ukimhubiria mtu, unasema hey, jamani, mahubiri mazuri yani kwa kweli mimi nitakuwa pamoja na nyinyi. Achana na hizo, watu wanaongea, watu wanabeba hukumu ya uongo. Ndani kumekufa, na ndani ndio kunatakiwa kubeba uhai. Na uhai unaotakiwa kubebwa ndani, neno unatakiwa ulibebe wewe. Sasa wewe ndani yako hakuna huo uhai, utalibebaje hilo neno? Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Utalibebaje? Kama mimi nataka kutoroka, wewe utawezaje kubeba? Hatuwezi. Tunahitaji faraja ya Roho Mtakatifu ya kutuhifadhi eneo salama. Ukiwa eneo salama, hakuna pepo atasimama mbele yako. Ambaye amekausha mifupa ile, ile mifupa itasimama. Kwa neno moja mifupa itasimama. Kwa neno moja mifupa itapokea uponyaji na uzima utaonekana ndani yako. Lakini kwanza wewe ambaye unasema ni mtumishi, ili utumike kwenye huduma hii, nimewapa uwazi huu. Huo ndio uwazi, kwa sababu kazi ambayo tunaibeba lazima tuitambue sisi tunaoibeba. Kinyume na hapo, tutafanya kama wengine, na ni kazi iliyobeba hasara ya kwenda kupiga kelele alafu hakuna ukombozi uliobeba badiliko la uhamisho. Mimi namhitaji Roho Mtakatifu katika haya mambo matatu ambayo nimesema hapa, na wewe unamhitaji, na yeyote yule anayebeba kusudi hili anamhitaji.
Awe wapi awe wapi, anamhitaji. Kanisa haliwezi kurudishwa mahali pake, haliwezi. Maana kurudishwa kanisa mahali pake ndio hii, nafsi ya mtu iondolewe kwenye eneo hatarishi. Hatarishi kwa sababu saa yoyote akiondoka hapa duniani, mbinguni aingia. Yuko kanisani, ni mtumishi, mbinguni aingia. Na hiyo ndio vita sasa ambayo tunakabiliana nayo, na hiyo ndio vita ambayo wewe unakabiliana nayo wewe pia, maana hata shetani anakuzuilia wewe usiende kuleta uhai kwenye mifupa yake. Yeye ameshamaliza kazi, ameshaweka mifupa yake imekaa kama ilivyo, ana ndio system yake. Wewe unaenda kujaza nyama hapo, usipokuwa na yeye. Ezekieli akamwambia Bwana, wewe wajua, maana mimi sijui namna gani ya kufanya. Ndio Bwana akamwambia sasa, wewe toa neno lako, mimi nitasema ndani yako, tabiri. Kwa hiyo kila neno utakalosema kwa jinsi hii litazaa matunda kwa ajili ya ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hizi ni faraja ambazo Roho Mtakatifu anazitoa. Ni faraja ambazo lazima ziwepo. Hii ya mwisho inahusu kwa sehemu kubwa utumishi wetu, kwa sababu tuna kazi ya kwenda kugeuza watu, tuna kazi ya kwenda kuwapata. Yaani ni hasara kama tutatumika na watu wakaendelea kwenda jehanamu wengi. Ni hasara. Mimi nasema ni afadhali kuacha nikafanya mambo mengine kama nitakuwa sikuitwa. Lakini kama niliweza kukimbia ndio shida. Kwa hiyo hatuna option, hatuna namna. Namna ni kukubali matengenezo, mabadiliko, ili tukatengeneze na kubadilisha watu wengine. Hakuna option. Kinyume na hapo basi tumeona kuondolewa eneo matakwa ya mtu, matakwa ya mtu. Hizi ndio faraja ambayo, ama hii ni faraja ambayo haihusiani na Roho Mtakatifu. Ni faraja isiyohusiana na Roho Mtakatifu. Hii ni faraja anayojitakia mtu, anaitaka faraja hii. Yaani unaweza kwenda kununua nguo, unasikia nilitamani hii nguo, nilitamani kula pilau, nilitamani sio nini, unasikia faraja kwa sababu umefanya. Sasa hii sio faraja kutokana na Roho Mtakatifu, hii inatokana na nje, mwili. Ni ile anayojitakia mtu kwa matakwa yake mwenyewe. Sasa anapojitakia ndipo hujitakia aina ya faraja itakayo, hujichagulia aina ya faraja, hujichagulia aina ya faraja, hujichagulia aina ya faraja aitakayo yeye, hujichagulia aina ya faraja aitakayo yeye. Na katika aina hii ya faraja ndio pale mahali ambapo palizuka, mimi nitasema palizuka, zilikuwepo lakini ilizuka kwa kasi baada ya shetani kuachilia aina ya faraja hii kwa watu. Palizuka maombi, mimi naita maombi ya kichawi, na watu wengine wengi tunaita maombi ya kichawi. Palizuka maombi ya kichawi. Haya maombi ni yale maombi ambayo mtu anaomba akimlenga mtu, kwa sababu mtu huyo amemfanyia kitu, sijui amemuumiza, sijui amefanyaje, amemwona anainuka, amemwona hivi, kwa hiyo naye anaomba sasa vibaya kwa ajili yake. Hiyo ni aina ya faraja ambayo inaitwa ya matakwa ya mtu.
Sorry, anayojitakia mtu kwenye nafsi yake. Kile ninachojisikia mimi ndio nataka nikione. Kwa nini hivi? Nataka kuomba mtumishi wa Mungu akiniona, na hiyo ipo mbona kwenye makanisa mengi zamani. Nakuta kila mtu akifika kanisani anataka mtumishi wa Mungu amuone. Na vitu sababu mnanielewa. Jamani, mimi nilipita huko. Nataka mtumishi wa Mungu akuone siku hiyo aseme neno kwa ajili yako. Sasa ndio nini faraja ya kujitakia kwenye nafsi yako. Anayekuona ni nani? Ni huyo mtumishi ambaye anayekuona ni Mungu. Anayetakiwa kukuona ni Roho wa Mungu. Kwa hiyo sasa utaingia ndani nyumbani utaomba, ama ndio mmepewa vichupa vyenu vya mafuta, utachukua utapaka. Ikifika mtumishi wa Mungu anione, sijui nini, aseme neno kwa ajili yangu. Maombi ambayo hakuna mahali anaenda, yametoka ndani ya nafsi ya mtu. Ni maombi yasiyobeba faida kwa ajili ya ufalme na hayana shughuli yoyote, maana kule unakotaka uonekane, huyo anayekuona na yeye anakupa kutoka kwa ule ule ufalme uliokutakia wewe hayo. Huo ndio mzunguko ambapo watu wanazunguka nao. Anione. Ubarikiwe Nehemia. Mungu amekuona leo. Nani alikuambia wewe kama ni Mungu alimuona Nehemia? Kwa sababu mtumishi, inatoa mfano mimi sasa. Kwa sababu mtumishi ndio amemuita. Kwa hiyo unakuta watu wamejazana ndani ya kanisa, kila mmoja anangoja aitwe. Kila mmoja anangoja akimaliza labda ndio nitaitwa. Akimaliza. Hizo ni faraja. Ni faraja za kujitakia kwenye nafsi. Zimeangamiza kanisa. Zimewaondoa kanisa kwenye eneo lao, kwenye nafasi yao. Zimeondoa kanisa kwenye nafasi. Mtumishi, Mungu hajasema kitu kwa ajili yangu jamani. Mungu hajasema chochote. Kutafuta faraja ya kujitakia kwenye nafsi. Hii ni nafsi iliyo kwenye mahangaiko ya moyo. Nafsi inayohangaika iko jangwani, inatafuta faraja. Sasa hiyo ni aina, ama nasema nikasema kumezuka, zilizuka maombi za aina fulani ambazo watu wakawa wanaomba ambazo si sahihi. Wewe hata ukawa wapi, Zakayo, ukawa mfupi kama Zakayo, Mungu atakuona kama anakuona. Zakayo ilikuwa imefika siku ya ukombozi wake, akasikia tu huyu mtu nasikia anasemwa semwa sana, hebu leo mimi niende nikamwone huyu mtu ni wa namna gani. Yeye alikuwa anaenda kumsanifu, ile kusanifu, maana alikuwa na pesa, alikuwa ni mtu tajiri na pesa zake na kazi yake kubwa, alikuwa hana shida na Yesu, lakini amesikia Yesu anasumbua sumbua sana huku mjini, piga kelele kidogo huku, Yesu Yesu Yesu. Huyu Yesu ni mtu wa namna gani bwana? Anasumbua huku mjini, ngoja leo nasikia yuko kwenye mitaa fulani niende. Nafika nakuta watu wamejaa, hawezi kumuona. Sasa nipande juu ya mti nimuone, niondoke zangu. Anapanda juu ya mti, Yesu anamwambia wewe shuka hapo, maana leo mimi nakuja nyumbani kwako. Sababu ilikuwa ni siku ya kukutana naye, ndio maana aliguswa kule aweze kuja. Kwa hiyo amini ya kwamba unapotoka nyumbani kwako kwenda kanisani unakwenda kukutana na Mungu. Sasa kuna makanisa ambayo hayajui kwamba mtu anaenda kukutana na Mungu, wanajua anaenda kukutana na mtumishi wa Mungu, ambaye hiyo ni faraja ambayo sio, ni faraja ya nafsi ya kujitakia, ambayo mtu anajichagulia aina ya faraja, na wengine hutokea pia na kuombea watu maombi mabaya. Na katika hayo tunajikuta ya kwamba tunaanza kutumia maneno yasiyofaa. Kuna maneno Daudi alitumia katika maombi yake, mengine hayakuwa mazuri. Akasema hivi, Zaburi 69 mstari wa 26. Ni kuanzia mstari wa 21 na nitasomea hapo alafu nitafunga. Alikuwa anaelezea mstari wa 21, anasema wakanipa uchungu kuwa chakula changu, nami nilipokuwa na kiu wakaninywesha siki. Eleza habari za Yesu. Meza yao mbele yao na iwe mtego, naam wakiwa salama na iwe tanzi. Macho yao yatiwe giza wasione, na viuno vyao vitetemeshe. Ulishaona watu wanaomba maombi haya?
Niliendaga mahali fulani, watu wakawa wanaomba, wakasema wanatengeneza skadi. Mimi nikasema kuna wakati vita ilikuwa sio ya wapi na wapi kwa Arabuni, wakawa na mabomu yanaitwa skadi. Mabomu ambayo yamechanganywa vitu sijui nini nini. Wakasema wanatengeneza skadi. Niliona ile skadi inayotengenezwa, nikasema watu wamekuwa wachawi. Wako ndani ya kanisa lakini wachawi. Wakitafuta faraja ambayo inatokana na kujitakia wao kile wanachotaka. Kwa hiyo wakawa wanatengeneza skadi, inatengenezwa ya kwenda kumbomoa mtu, sio kumbomoa shetani, kumbomoa mtu ambaye alionekana kwamba amekuwa kizuizi mahali, na mtu huyo hajui kama yeye ni kizuizi. Yeye mtu yuko kazini, yeye mtu anafanya kazi, yuko kwenye vitu vyake, lakini hawa wanasema huyu ndio kizuizi, tumtengeneze. Tumekaa mahali watu wanasema tumtengenezee skadi, tumtengenezee, wakafunga funga vitu wakatengeneza. Wengine wakachukua na mishumaa na nini, wakasema leta jiko la mkaa, leta jiko la mkaa, wakawasha mkaa kabisa, wakachukua mshumaa. Jamani, faraja ya kujitakia mwenyewe ni faraja ambayo haiwezi kuruhusu faraja ya Roho Mtakatifu ikafanya kazi ndani yako. Faraja ya Roho Mtakatifu hufanya kazi ndani ya mtu wakati mtu yuko kwenye hali ambayo hawezi. Yaani unapofika mahali ukakutana na kitu kigumu, wewe kinachotokea kwako ni kusarenda kwake. Mimi nimebaki na msemo nikisema, nikiona tu kumetokea hitilafu, kumetokea nini, alafu naona kama kinataka kuchukua, kama ni ufahamu wangu, kama nilivyoanza na kusema, nikasema ufahamu wako unachukuliwa, unaendeshwa. Nikaona nataka kuchukua, nasema hapana. Nasema Bwana Yesu, ni Roho Mtakatifu, hili mimi silielewi na sijui, ila wewe unajua. Mimi naliacha mikononi mwako. Nahama kiufahamu, naondoka hapa. Kifikra naondoka hapa. Kimawazo naondoka hapa. Naacha. Kwa sababu usipoachia hapo, unaingia kwenye faraja hii inayosema. Utaanza kule kwenye barabara ya nafsi yako, itaanza kutafuta njia ya kwako wewe, sio njia ya Roho Mtakatifu. Sio yeye anakutafutia, ni wewe utatafuta njia. Ama niende nikafanye hivi, ama nikamwone fulani, ama mimi nishafanya hayo, niliwaambia na nishafanya hayo. Ama nifanye hivi, ama ni Bwana, nitaomba maombi haya, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Unazunguka kule ndani kutafuta kitu ambacho Roho Mtakatifu angekufanya. Nikishaacha hapo nikaachana nacho, yaani majibu yanakuja kutokea kwa namna ambayo na kuaga mimi sina maelezo. Na nikatengeneza huo ndio ukawa mfumo wa maisha yako. Na wewe tengeneza iwe mfumo wa maisha yako. Tutasimama, tutaomba. Tutaomba kuhusu hii faraja ni nini, haya maombi matatu. Tunataka faraja ya Roho Mtakatifu tutengenezee wepesi. Nataka faraja ya Roho Mtakatifu itupe kusikia hafueni ndani ya wokovu tulio nao. Usikae ndani ya wokovu kama vile umeshikiwa bastola. Ndani yako kuwe na hafueni ndio uweze kwenda kuwafanya nao wengine wapate hafueni. Kama wewe umeshikiwa bastola, utaenda kumshikia mwingine bastola na wewe pia. Maana bastola leo kushikia wewe ndio utaipeleka kwa watu wengine. Lakini tengeneza mazingira ambayo hata ukiwa mahali watu wakikuona watake kujua kwani wewe una nini? Yaani una nini? Sizungumza habari ya nguvu za kiroho. Mbona nakuona uko tofauti? Yaani kama vile umerelax. Ni kama vile umetosheka. Huyu ana hela bwana, hamna. Hamna. Tuna relax kwa sababu tunajisikia hafueni ndani yetu, kwa sababu Roho Mtakatifu ameachilia faraja yake. Lakini pia ufahamu wangu na akili yangu haitakiwi izurure huko barabarani. Kuna watu wanazunguka huko kwenye ufahamu kama pia. Jamani, tangu ulipoanza kuzururisha ufahamu wako na akili na mawazo na kila kitu, kuna wapi umefika? Kuna wapi mwanadamu amefika?
Yesu akasema, hata hawa sasa wanajaribu kunikimbia, lakini hakuna anayeweza kukimbia mbele ya uso wangu. Kwa hiyo hatuwezi. Tusimame. Sasa fikra zetu, mawazo yetu, akili zetu, hisia zetu, mwili wetu na roho zetu tunazitaka zikae mahali salama, mahali ambapo sitahangaika, moyo wangu utakuwa salama, utakuwa ni mtu wa kutabasamu, kucheka, kufurahi. Utaumizwa na yale yanayomuumiza Yesu tu, hautaumizwa na yale watu wanaokuumiza wewe. Maana fadhaa zako unazipeleka kwake, mizigo unapeleka kwake. Anapoumia yeye anapatiliza maadui zako, lakini wewe unabaki na amani. Hautaingia kwenye maombi ya kusema siku Mungu kamfanyeje huyu mtu, sio kafanye nini. Achaneni na watu, tengenezeni maisha yenu yakae salama na Roho Mtakatifu. Je, utajikuta unaishi mzunguko uliobeba amani, furaha. Unajikuta hakuna mtu unashikamana naye. Unakaa unatafuta adui yangu ni nani, simuoni mimi. Wa kwangu Helena simuoni. Je, wewe kwako unamuona? Lakini wako wengi wanaoniumiza, wako wengi wanaoniudhi, lakini wote hakuna adui yangu. Kwa sababu kwenye kibao cha moyo wangu hakuna mtu aliyekaa kama adui. Adui ni naye ni mmoja tu, Shetani. Tunataka hiyo faraja. Sakarama shandara masaya. Tunamtaka huyo Roho Mtakatifu na faraja yake. Hey, unaweza. Asante Roho Mtakatifu kwa kujiachilia sasa. Asante kwa uwepo wako kwa ajili ya kutenda. Weza mambo. Hey, unaweza Yesu. Unaweza kufanya, unaweza kutenda. Osakaramashantaramasa. Unaweza Yesu, unaweza, unaweza. Roho Mtakatifu ni wa ajabu sana. Hey, hey, unaweza Yesu, unaweza kufanya, unaweza kutenda. O Baba saka ya mashandara basaya baseke, unaweza Yesu. Roho Mtakatifu tunakuhitaji. Usipokaa ndani yetu, hayo uliyosema nasi yanawezekanaje? Yamkini tulikudharau tukakuzuilia. Yamkini Roho Mtakatifu tulikukataa kwa wazi wazi, tuliona unatuchelewesha kwa sababu tulitaka kukimbia, lakini tulielekea kwenye kugonga ukuta. Roho Mtakatifu tulikudharau, tukaona kwamba wewe huwezi, tukajaribu kwa akili zetu, lakini tukakwama. Tumekubali sasa kukupa nafasi tena katika nafsi zetu, katika maisha yetu, katika utumishi wetu, ili sisi tupungue, sisi tusionekane, sisi tusiinuke, Tendapo kazi zako ndani yetu, kazi zako ziwe hai katika maisha yetu, kwa sababu wewe wakaa ndani yetu. Hebu sema, Roho Mtakatifu, niko mbele zako siku hii ya leo, najiweka wakfu mikononi mwako. Nimeshindana na wewe kwa muda mrefu, lakini leo nimekubali kukupa nafasi ufanyike faraja katika maisha yangu. Roho Mtakatifu, nitengenezee wepesi wa maisha yangu ya wokovu. Roho Mtakatifu, nitengenezee wepesi wa maisha yangu ya utumishi. Roho Mtakatifu, nitengenezee wepesi katika kila itwapo leo, ili maisha yangu yakasomeke vema mbele zako. Ninakuhitaji Roho Mtakatifu kama faraja yangu, wepesi wa kuishi kwangu katika wokovu ulionipa nikaweze kuwa nao. Ugumu niliokuwa nauona, nikaona kama vile siwezi, nikawa kama vile nayumba. Naomba Roho Mtakatifu ukanitengenezee wepesi kwenye nafsi yangu, nitengenezee wepesi. Roho Mtakatifu, ninakuhitaji kama faraja, ukanipe kujisikia hafueni ndani yangu, kwenye maisha yangu ya kila siku nikaone hafueni. Yamkini kuna ugumu wa yale yanayoonekana kwa macho, lakini katika roho nijalie neema ya kusimama na kupita hapo pasipo kukosea. Nitengenezee hafueni katika maisha yangu, kwenye hisia zangu nitengenezee hafueni, ili nisisikie maumivu, uchungu wa yote naokabiliana nayo wakati unatengeneza njia mbele yangu, wakati unapoandaa meza mbele ya watesi wangu, nitengenezee hafueni. Roho Mtakatifu, niko tayari kungojea, niko tayari kukusubiri, niko tayari kuvumilia, maana neno lako linasema atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayeokoka. Nijalie neema hii kwa faraja ya hafueni itakayoniwezesha mimi kupiga mbio bila kuona vikwazo na vizuizi, nikaviruke na kufika kwenye hatima yangu. Roho Mtakatifu, niko mbele zako, ninahitaji kuona faraja yako katika maisha yangu, faraja yako itakayonitengenezea mazingira yangu ya kuishi hapa duniani kuwa salama. Nitengenezee mazingira ya usalama katika maisha yangu ya wokovu. Katika kipindi hiki ambacho tunachokiingia, kilicho kigumu, kisichowezekanika kibinadamu, kwa faraja yako kisaikolojia nitaweza. Iponye saikolojia yangu, ponya ufahamu wangu, ponya akili yangu, ponya hisia zangu, ponya nafsi yangu, ponya mwili wangu, ponya roho yangu, ponya Bwana hisia zangu, maisha yangu ukayaweke eneo la salama, ukanivushe na kunitoa mahali pa mahangaiko, mahali nafsi yangu ilikokuwa imekaa. Kitu kidogo nilikuwa naghafilika, kitu kidogo nilikuwa naghadhabika, kitu kidogo nilikuwa nasononeka. Bwana Yesu, naomba ukaniwezeshe kuvuka mahali hapo. Roho Mtakatifu, ukinipa neema ya kukaa chini kwako wewe, Roho Mtakatifu, ukinifundisha namna gani ya kuyaishi haya.
Ukinielekeza namna gani ya kuishi maisha haya. Roho Mtakatifu nisaidie. Roho Mtakatifu niongoze. Roho Mtakatifu nishauri. Ninahitaji kukaa kwenye faraja yako, maana bila faraja yako mwendo wa wokovu wetu unatulemea. Na kwa sababu uliachwa kwa ajili hiyo, na sisi tumekubali sasa kujiachilia kwako, naomba Roho Mtakatifu kuanzia siku ya leo ukayaguse maisha yetu na kutuanzishia mwanzo mpya, mwanzo uliobeba faraja yako ambayo itatupa kupita juu ya maumivu, kupita juu ya mawimbi, kupita juu ya kila uharibifu na kila udhaifu, kama vile haupo lakini upo, ukitutengenezea mazingira ya kutuponya, kutukomboa, kutuimarisha na kutuelekeza njia salama. Asante Roho Mtakatifu kwa neno lako lilosema katika Zaburi 32 mstari wa 8 ya kwamba wewe utatufundisha ukituongoza na jicho lako likitutazama. Tunakuhitaji ukaanze kazi yako hiyo katika maisha yetu kuanzia siku ya leo. Tunatamani kuona amani yako Kristo ikitawala katikati yetu na katika maisha yetu, katika jina la Yesu.